Niongee naye, si ndio?
Uongee na sidhani kama ataweza, anakohoa sana.
Anakohoa sana.
Anaumwa kikohozi sana, anaumwa kikohozi sana.
Wewe ndio yule ambaye mwishoni kule ulimpa tuliongea naye au sio yeye?
Abe?
Wakati tunaongea mara ya kwanza ulimpa niliongea naye?
Alikuwa amejaribu kuongea kidogo, labda nikupe uongee naye, labda hivyo hivyo kama mama utaweza kuongea.
Naomba. Halo.
Mama, unakohoa sana.
Nakohoa sana afu wanakuwa waganga madokta hawaoni kitu.
Usiname sana sasa.
Ndiyo mtumishi.
Sawa, mimi nataka nikuombee, alafu Bwana akupe neema ya kuponywa, alafu urudi katika hali yako ya kawaida, na kama kuna tatizo lionekane kwenye vipimo.
Sawa.
Kama wamekuloga, kwa Yesu hakunaga kulogwa, utapata tu afya njema.
Ndiyo baba.
Tunaelewana eh?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hebu nataka nikuombee hapa, alafu tutachukua na jina lako hapa.
Ndiyo.
Na mtumishi mwingine hapa pia atakuambia kitu kingine baada ya maombi, sawa?
Sawa.
Wacha niombe. Kifua.
Ndiyo, nimetulia.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, huyu mama anasumbuliwa na kifua, unajua, na nipo naye hapa Jehova kwa njia ya simu. Ninatambua nguvu yako vile inafanya kazi. Biblia inatuonyesha ya kwamba mkono wako si mfupi hata usiweze kuponya na kuokoa. Ninachoomba e Bwana, mponye huyu mama, ondoa mzigo huu walionao waliomtwisha kifuani, shida hii ambayo imekaa kwa muda mrefu, ukaiondoe kuanzia sasa, na akarudi katika hali ya ushwari. Kikohozi na kiamuru, chomoka kwa jina la Yesu, toka, mwache huru huyu mama. Mapepo yaliyobeba ugonjwa na kupandikiza ndani yake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Kuanzia leo nafungua kila chochote kilichobana katika kifua chake, nafungua mahali popote palipofunga kwa jina la Bwana Mungu mkuu.
Amina.
Achia maisha yake.
Amina.
Achia awe huru, wache awe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Kila magonjwa yoyote ya kupandikizwa, mapando yasiyo ya kimungu yaliyopandwa ndani yake na yakaota matatizo, kuanzia sasa ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa jina la Bwana Mungu mkuu, awe mzima kwa jina la Yesu.
Amina.
Solution ipatikane kuanzia sasa, chanzo kipatikane, na mwenye kuondoa chanzo ni Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka kutoka kwa wafu. Kuanzia leo usiteseke tena, usiteseke tena, usiteseke tena.
Amina.
Maumivu yaondoke, magonjwa, kukohoa kuondoke katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Yesu mbeba mizigo ya watu, akubebee na huu mzigo kuanzia leo.
Amina.
Uwe mzima, sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Umesikia nini wakati ninaomba?
Nimesikia vizuri.
Umesikia vizuri?
Ndiyo.
Unahisi kama kuna kitu kinaachia?
Naona uangalau.
Sasa sikiliza, ongea na huyu mtumishi akupe maelekezo machache wakati tunaendelea kuombea kwa maana neno la Mungu.
Sawa, namsikiliza huyo, namsikiliza kabisa.
Amina mama, pole mama.
Asante baba.
Mungu amefanya. Naamini hata kabla hajaomba na wewe nimeona nami nimesikia jinsi ulivyokuwa unapata tabu namna ya kupumua.
Ndiyo.
Pole.
Nashukuru baba, nashukuru kwa kuniombea.
Asante mamangu, pole sana. Imekwanza muda?
Sio muda mrefu sana.
Mamangu, na homa za namna hiyo ukiona madaktari hawaoni chochote, kila ukipima nini ujue tu zinakuwa ni nguvu za giza zilizohusika.
Zikihusika nguvu za giza, mamangu, ni madhabahu kamili ambayo inatenda kazi kwa ajili ya kupigana na afya yako.
Kwa hiyo nafanyaje sasa ili sasa niwe mzima siku nyingi, maana hii hali shida.
Hivi umepona, inabidi uamini kwamba umepona, ila vita haiishagi sasa, kwa sababu madhabahu, shetani anatumia madhabahu, wao wachawi wanatumia madhabahu. Sasa wewe umekuja kwenye madhabahu ya Mungu, na wanapoenda kwenye madhabahu zao, sitaki kutumia sana neno la kwamba umerogwa, ila uchawi upo. Maana yake amini usiamini, huo ugonjwa sio wa kawaida. Kama magonjwa ya kawaida yanaonekana hospitalini. Kwa hiyo huo ugonjwa ujue ni adui kabisa, yani amesimama. Sasa kwa kuwa umekuja kwenye madhabahu ya Mungu, hebu utafuta sadaka, kwa sababu wanapokufanyia ubaya kwa ajili ya kukuharibu, kukuroga, wanatumia sadaka. Kwa hebu tafuta sadaka ili iambatanishe na madhabahu ya Mungu, umtumie tu mtumishi hapa ili kujiambatanisha na uponyaji huo. Maana yake wakirudi tena wasikute huko peke yako, wakutane na madhabahu ya Mungu ambayo ndio itakutetea. Bila sadaka unakuta yani, wanapokuja wanakuta huko peke yako, kwao wanakuja na nguvu kubwa kuliko hiyo waliokuwa wameiachilia kwako. Hilo ndo neno kwa ufupi mamangu, kwamba watu hatuelewagi tu, yani nguvu ya madhabahu ni madhabahu. Sisi tunatumika bure bila gharama yoyote, ila kanuni ya kuvunja nguvu za giza ambazo zimekuvamia ni kujiambatanisha na madhabahu kwa sadaka. Mamangu,
Kwa hiyo mchungaji Mwakalambo, kwa hiyo sadaka ni shilingi ngapi sadaka? Kwa hiyo
Hapana, ni wewe sadaka. Tunaposema sadaka ni upendo wako kwa Mungu, kwamba ni namna gani kulingana na shida ulionayo. Ni sawa na mtu anapotingwa anaamua akimbilie hospitali, asema hata kama nilikuwa sina hela, ila ili nikapone, wakaniangalia ugonjwa wangu. Yaani unakuta anaenda hata kwa kuazima hela. Sasa hii ni upendo. Sisi watumishi hatutajagi kiwango kwa Mungu, ila ni moyo wako unavyotamani kwamba Mungu, nilivyoteseka yatosha, natamani Mungu nifungue, nisaidie. Kama hospitali niliweza kupeleka hela sikupata tiba, na wengine wanapeleka kwa waganga wa kienyeji, mimi naleta sadaka kwako ili mzigo wangu nipokee. Kwa hiyo kwa imani hiyo Mungu anakupumzisha mama.
Sawa, mchungaji, nashukuru, mimi nitapambana tu, nimekuelewa sana, ila sasa hapa naomba uongee na mwanangu. Mi nadhani hapo nimekuelewa, naomba uongee na mwanangu. Mi nadhani nimepokea tayari uponyaji, naomba msikilize na mwanangu.
Ngoja niongee naye, ngoja niongee naye.
Huyo hapo nimempa mwanangu.
Baba, na kwa kweli kwanza nitangulia kwa kukushukuru sana baba, nashukuru sana
Nashukuru, nashukuru mama.
kwa kweli, asante kwa upendo wenu. Lakini jambo lingine, yaani sijui ni vita, sisi kwenye familia yetu mama amezaa ni mabinti wote tupo watatu. Sasa yani kuanzia dada alishaolewaga, mimi ni wa pili na yuko mdogo wangu ambaye ananifuata. Wote tulikuwa tumeolewa, lakini unakuta yani hatudumu kwenye ndoa. Wanaume unakuta umepata wanaume wamecharuka, yani mimi sielewi, sijui japokuwa mama alikuwa anaongea anasema hata yeye kipindi cha nyuma huko sijui yeye ndo anaongeaga, lakini sijui ni nini.
Aisee, umeona basi hilo umesikia nilivyokuwa naongea na mama eh?
Na nilikuwa nasikia kwa sehemu na kusema kweli, yani mi baba yani unajua
Kingine baba, wanangu wanateswa na tamaa,
yani
yaani wanateswa na tamaa. Niliwahi kuwaona muda mwingine hata waogopi kufanya punyeto mbele yangu, sijui nifanyeje sasa. Tamaa zinawaendesha wanangu.
Mungu atawafungua mamangu, Mungu atawafungua, atawaponya. Hebu tafuta sadaka hiyo, sio tu ya nanilia uponyaji wa mama, ya familia nzima, alafu ili tutamke neno kwa ajili ya familia hiyo. Ni madhabahu kamili ambayo inatesa familia mama.
Yaani wanangu, tamaa sio tamaa, hawatulii nyumbani, hawatulii leo wapo huku wani, yaani kuzini huko ni kawaida kwao, punyeto ndo wanafanya kabisa mbele yangu jamani.
Kwa hiyo nitafute sadaka ya kuvunja madhabahu.
Ya kuvunja madhabahu mamangu, tafuta sadaka ya kuvunja madhabahu, na kwa uchungu huo, hebu jitahidi tu, Mungu aone moyo wako vile ambavyo unatamani Mungu aingilie kati juu ya familia yako. Kwa waganga unakuta watu kwa kuwa wanawapangia wanakuwa wepesi kufanya kikubwa. Hebu nikutie moyo mamangu kwa machozi hayo, hebu jiambatanishe kwa sadaka ambayo inauma moyo wako, alafu Mungu utamwona akishughulikia watoto wako na aliyekuponya yani kifua chako, ili madhabahu hiyo ivunjwe kwa nguvu ya madhabahu ya Mungu aliye hai.
Kwa hiyo sadaka inayouma moyo wangu itawafungua wanangu baba.
Itawafungua, itawafungua. Nina imani na Mungu, tunahudumia watu wengi mama, maana hii kazi hatufanyi kwa akili zetu. Yuko Mungu ambaye anatutumia kufanya kwa hatufanyi kwa nguvu zetu. Wewe unapofanya hilo, uamini kwa imani kwamba nikifanya hivi hata nyumba nzima Mungu ataishughulikia, kama ulivyoona utofauti hata baada ya maombi wa afya yako. Kwa hiyo ondoa shaka, Mungu anaweza, hakuna kilicho juu ya Mungu.
Basi naomba umpe kuhani Mwakalambo tumuage, tumshukuru.
Sawa, utatumia simu hii hata unampigia hata ukiwa umeshaandaa hiyo sadaka utamwambia, na mengine ulioniambia nitamwelekeza.
Ah,
Huyu hapa.
sawa.
Hello.
Halo,
Naam, naam, naam. Unaendeleaje?
naendelea vizuri. Nadhani msaidizi wako, kwa sababu najua anavyokuwa msaidizi ndivyo anakuwa na kiongozi wake.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo amenielekeza vingi na kushukuru sana.
Haya mama, Mungu akubariki. Ni kufuata tu ushauri wako aliyokupa, alafu Mungu atazidi kukulinda zaidi.
Jina linakuja jina gani kwenye hii namba kwenye Mpesa?
Inakuja kuhani,
Kuhani.
kuhani. Ukiona tu kuhani, sio wengi sana. Jina la kwanza ni kuhani, la mbele ni Mwansepe.
Ah, ila inakuwa ndo hiyo inaenda kwa wewe mtumwa wa Mungu kuhani Mwakalambo.
Hili jina hili hili kuhani, lakini mbele linakuja Mwansepe, ndio hii namba niliyopiga imeishia 19.
Ah, sawa sawa.
Sasa kuhani Mwakalambo,
Naam.
tunaomba utuambie tu baba, umetumwa na nani? Maanake tunaona hii kazi unaifanya kwa moyo sana. Umetumwa na nani kazi ya kusambaza hizi habari za mtoto Mbarikiwa? Maanake mambo yameelekezwa kwa, unakuta mambo yameelekezwa vizuri kabisa, lakini unaleta vipingamizi, inaonekana umetumwa, yani na fungu nono kweli kweli baba. Inaonekana na fungu nono.
Naam.
Inaonekana na fungu nono sana kwenye hichi kinachoendelea. Maanake unatumiwa ushahidi, bado unaendelea kupinga, unakuwa kama umeelewa, unajaribu yani umejipanga.
Unaitwa nani?
Umejipanga sana mtu wa Mungu. Lakini tunataka tuseme tu jambo moja kwamba ujue tu yani kwamba lolote litakalompata baba basi wewe utakuwa wa kwanza kuhusika. Alafu wewe sio mtu wa kubishana na Mbarikiwa, maanake hata maelekezo yako kwanza yani kwa mtu eti mtu ana shida anaumwa eti atoe sadaka inayomuuma baadaye ya kumsaidia.
Sadaka inayomuuma.
Yani unajua ni mambo wengine mnatafuta umaarufu, unatafuta umaarufu au
Ndio mama, ndio.
unatafuta umaarufu.
Nimekuelewa, unaendelea kuongea.
Yani jamani makuhani bwana.
Hatuna la kuongea tu, ila tumeshamjua ni mtu wa namna gani.
Ni mtu wa namna gani bwana?
Hatuna mengi ya kuzungumza, tumeshamjua ni mtu wa
Hapa naongea na nani?
Sio lazima sasa kwani ulazima ni kujua? Ulazima sio kujua.
Wewe umesema unaitwa Anastasia.
Ulazima sio kujua. Yaani si usitake kujua. Usitake kujua, si umetumwa, yani wewe umetumwa.
yaani
Basi jua aliyekutuma, wewe jua una familia. Mbarikiwa alikuwa na mtoto mmoja, unaelewa kuhani? Unaelewa? Mbarikiwa alikuwa na mtoto mmoja lakini una familia. Wewe jua hiyo familia yako itaumia, unaelewa? Itaumia sana na itajuta sana.
na likimpata lolote Mbarikiwa.
Na yani lolote, lolote. Kuhani. Moto unawaka. Na hii clip wasubiri.
Kama utujui, fuatilia chaneli inaitwa Sifa wa Yesu. Tulaiki kumshukia nabii mwingine hivi hivi, yaani manabii wanaojipendekeza, wanaotafuta umaarufu.
Sema tujue huyu nabii yukoje? Kumbe ni mtaka sadaka mjini.
Kwa kweli. Kwa hiyo utafuatilia tu chaneli hiyo ya Sifa wa Yesu YouTube. Basi utapata makala yako ikiwa safi kabisa, safi kabisa, kwamba jamani, anayesema anayepinga kwamba mtoto ambarikiwa hajauawa, walimchelewesha hawakumpeleka hospitali, ndo huyu, msikilizeni hapa.
Tunamjua ni kuhani wa pesa,
Ndo huyu, mada zake ndo hizi anataka sadaka zinazouma ili akuhudumie.
anataka sadaka zinazouma.
Sasa hebu twende taratibu. Kwa hiyo ninyi mmekuja kunitukana au mmekuja kupata shida? Yaani mna shida gani hapa?
Tutaka tukujue kwa undani, tujue huyu kuhani huyu ambaye ana ujasiri.
Tutaka tukujue huyu mtu anaye ana ujasiri, ndio kila kitu
Taarifa za mtoto zimewekwa wazi za kifo chake na nini. Huyu kuhani ukoje ambaye anakuwa na ujasiri wa kupinga kwamba mtoto hakupelekwa hospitali,
wa kupinga, na kama ana ujasiri yani ana vithibitisho.
Kwani nimepinga nini?
amepewa vidhibitisho
Tuanzie hapo, nimepinga nini labda hapo?
Unaposema mtoto alicheleweshwa kupelekwa hospitali,
hakupelekwa hospitali alivyoumwa.
Hebu someni tuone ile niliyoandika tena Facebook.
Unadhania mpaka tumefika hapa hatujapitia?
Kwani hatujaiona? Tuliiona.
Sikiliza,
Tuliona.
Ulianza hivi, mtu wa Mungu, ulianza hivi ukasema
Sio mtu wa Mungu, ni wa shetani huyu.
Sikilizeni, klipu za ajali ninazo ambazo mlionekana mnaenda hospitali. Hivi nawezaje kusema hamkwenda hospitali?
Sasa ila huyu kuhani huyu mimi nashangaa.
mbona zilikuwa wazi Facebook, labda ameziondoa
Ameziondoa. Atakuwa ameziondoa.
Ingieni kwenye Facebook. Mimi nimesema walimpeleka kwenye huduma ya kwanza. Niliongea na si Modesta. Modesta ndo akanitumia klipu ambao mlikuwa hospitali. Nikasema ulivyotupa
Baada ya kupinga.
kwenye posti za Kigogo,
Baada ya kupinga sana. Ndio maana akaamua kutumia ule ushahidi. Kwa sababu yani inaonekana umelipwa dau, hutaki kukubali, yani hutaki kukubali.
na bado alivyoanza kuongea pale akisema ndugu
Sasa msije mkaanza kutazama vitu kimwili.
Mbarikiwa amenifuata.
Hivi vitu sio vya kimwili. Na kama mmeshindwa kweli kushauriwa na baba yenu mkaanza vita za kimwili za maneno, mimi sio mtu wa hivyo, na msijaribu kujaribu kupambana na kuigiza.
Hapana, sisi tunaongea tu kwa hali ya kawaida kwamba kama unapinga kwa namna, kama unakuwa hivi ujasiri wa namna hiyo, posti asema Mbarikiwa toka amefiwa na mtoto amekuwa kichaa.
Yaani ujasiri wa namna ile Dasifa.
Kwani ufiwe na mtoto kwenye mazingira yale usiumie kweli?
Ila jamani.
Lazima tujiulize, lazima tujiulize.
Kwa kweli
Basi mtu wa Mungu tunashukuru, tutaka tukujue, tutaka tukujue kwa undani.
na kama tulivyosema lolote, yani ujue tu lolote litakalompata Mbarikiwa, wewe uko salama kabisa, si familia yako, si yani kwa namna yoyote uwe unajua kwani. Maana sisi tunajua wewe una fungu zuri bwana. Una fungu zuri, usinge tu anza eti unazichukua sijui ajali sijui zilizofanyika wapi unazikusanya tu alafu za kupingia unaziweka.
Anaweka, unajua alituma na picha ya wokovu juzi, alituma hadi picha ya wokovu.
Ila huyu mzee ni shetani huyu.
Alituma picha ya wokovu, baadaye alipokuja kuongea na mama ila basi sasa
Aongeage mtu mmoja, sababu tuwasikie ameongea
Ila wewe mtu wewe.
tumeshajua.
mtu mmoja.
Kata tu simu, tumeshamjua.
Alafu unaitwa kuhani eti unaongoza watu. Aisee, ni ajabu sana, ni ajabu sana.
Hapana, inaumiza, inaumiza mtu wa Mungu, inaumiza sana.
Inaumiza mno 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 sana sana sana.
Sadaka inayoumiza ndio itakayotoa msaada.
Sio kwamba kilikuwa kifaranga cha kuku kile, alikuwa ni mtoto baba. Hey.
Inaumiza.
Aisee sana sana.
Basi tumeshamjua moyo wake, kata tu simu.
Tumeshaujua kwa kweli.
Kwa hiyo sasa mmemaliza.
Tumemaliza, tuitaka tu tujue tu ukoje, moyo wako ukoje. Maana tukijiuliza huyu mtu ana ujasiri gani?
Mbona mlianza kunitukana muda mrefu? Mlikuwa mjeje mnamtukana mtu msiyemjua?
Tulitaka tukujue kwa undani kwamba huyu mtu yukoje ambaye ana ujasiri wa namna hii. Yaani mtoto kabisa, maelezo, vielezo vimewekwa wazi, klipu.
Alafu
Yaani unapinga.
hebu niwasaidie kidogo, umesikia?
Basi tumesha
Niwasaidie kidogo. Huduma mbona za kiroho, alafu vita kama unaona kabisa kuna vita fulani na wachafua hivi, ni lazima mfike mahali mtukane, muongee kwa jazba, muweze
inaumiza.
Wewe si unarahisisha. Yeye anarahisisha sana.
Anarahisisha, inaumiza mdogo wetu mazingira aliyoondokea, alafu kute mtu anaongea kwa kurahisisha.
Pumba pumba tu.
Inaumiza.
Inauma sana, inauma sana.
Kwa sababu tunajua kwa namna alivyoondoka, hata sisi tunafuata na baba anafuata.
Na ndio, ndio. Ndio kweli kabisa. Inaumiza sana.
Yaani kuongea kwa kunyamaza inauma sana.
Unadhania kuna busara inaweza ikatumika? Inauma sana. Kwani mimi nakwambia waliokutuma.
Waliokutuma basi uambie tu, yani uambie tu, uambie tu lolote, yani laina yoyote litakalompata baba, yani wewe upo salama na uzuri una familia, yani hayo yote unayatenda, mi najua una familia.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo jua tu kwamba
Inaingieje hapo familia?
Yani kuhani, jambo ambalo linashangaza zaidi, unakuta comment, yani zimetoka comment, labda watu wamecomment kitu fulani, wewe unakuja na mada yako pale, yani
Alichukua clip kabisa, aliweka, labda kama ameiondoa sasa hivi.
alichukua.
Clip kabisa baba ile aliyotaja vielelezo vyote akaongea vingi.
Ni wapi sasa huko? Hebu nipelekeni ambako nimeiweka mada, labda nipelekeni niiteni nione.
Kama umeiondoa ni umeiondoa ile basi sasa.
Sasa kama muone popote mada, mbona mnakuja mnanishambulia? Hebu niangalieni saizi. Watu, mimi nikishauriki kitu mara moja huwa nafutaga. Simuona saizi hata mada nikofuta na ile
Sasa wewe unamshauri mbali yani mwe jamani, watu wengine
mwingine.